Mahangaiko na biwi la simanzi ndio taswira iliyogubika kitongoji hiki duni cha Mitumba kufuatia ubomozi wa makazi yaliyokuwa karibu na uwanja wa ndege wa Wilson. Takriban wakazi 20,000 sasa wameachwa bila makao. Tulipowasili mahali hapa, mchungaji huyu alikuwa akijaribu kuwaliwaza waathiriwa kutokana na masaibu wanayopitia.
Maisha ni ya maana kuliko mwili.
Masi Halili ambaye ni mjane na mama wa watoto watatu ni miongoni mwa waathiriwa hawa wanaoendelea kuhangaika, huku yeye na familia yake wakizidi kutafakari ni hatua ipi nyingine watakayochukua.
Ile hali nimepitia jana, nimeshinda njaa, nimelala njaa, mtoto mgonjwa, mvua yote imeishia kwa sisi kitunyesha. Hata hizi vitu tumeanika, tumenyeshewa kweli kweli. Hata saa hii vile tunaweza kusurvive tumeshindwa.
Ni hali ambayo wakazi hawa wanahisi imewazidishia umaskini, wengi wakitafuta makazi mapya, na kutokana na umaskini unaowazonga watasalia kuelekea mitaa mingine ya mabanda, hasa kwa Olba Bosiboli pamoja na mumewe ambao walikuwa wamewekeza vilivyo kwa kujenga shule na kanisa katika kitongoji hiki.
Serikali naona kama imetutupa. Tulisema yes, kumbe yes ni kututoa. Tunaomba serikali kama ingewezekana ingeturuhusu tu tuendelee kukaa, kwa sababu tuko mbali na kiwanja ya ndege, iko mbali na inapita tu hapa.
They would have allowed us to be heard on Wednesday. Then the court to decide to kick us out of this place or to make us remain.
Hayo ni tisa. Kumi ni kwamba wakazi hawa wengi wao sasa wana azma ya kuhamia katika mitaa mingine ya mabanda, hatua ambayo huenda ikazidi kuipanua mitaa kama hiyo. Naam, wenyewe husema kwamba afukuzwaye nje hukimbilia nyumbani. Lakini je, inakuwaje wakati unapofukuzwa katika eneo ambalo umekuwa ukiliita nyumbani kwa miaka na mikaka? Maitamasha, KTN leo Jumapili, Nairobi.